Vipi ndugu yangu?
Inabidi kwa sasa hivi umdhibiti sana mkeo, kwa sababu mambo ambayo anayoyafanya sio sawa wala sio sahihi, na isitoshe yanamharibia yeye katika jamii pamoja na wewe. Na ukishindwa basi kuzungumza wewe na yeye, shirikishe basi sawa sasa, itakuwa vizuri.
Peter rafiki yangu, unajua hizi ni changamoto za kawaida kwenye ndoa, na mtu huwezi kukutana na changamoto ndogo namna hiyo alafu unakimbilia kwa wazazi. Hivyo unahisi leo hii mimi natoka hapa nenda kwa wazazi, washanikabidhi binti yao, afu tunaenda kushtaki. Hivyo unahisi mimi jamii itanichukuliaje? Hmm? Yaani na ndevu zangu hizi nimeenda ukweni, jamii itanichukuliaje mimi?
Wewe hey. Yaani hapo ndipo unapofeli wewe, yaani unafeli kitu kidogo sana. Unajua hata sisi wanaume kuna muda tunahitaji furaha katika haya maisha, na ndio maana wanawake ukiwakela kidogo ama ukiwafanyia fujo, serikali inakujia juu kama moto wa kifuu. Basi sio kama wanapendelewa, ila wao wanawahi kushtaki ama kuripoti sehemu sahihi. Mimi nakuomba pate kuripoti sehemu sahihi, huenda ukapata nafasi ya uwepesi katika hilo swala.
Peter, mimi nashukuru sana kwa ushauri wako. Ushauri wako ni mzuri, lakini kusema la ukweli, binafsi yangu sipo tayari kujidhalilisha Peter. Sipo tayari kujidhalilisha. Na hili swala mimi nitapambana nalo kiume tu. Mimi ni mwanaume, yule ni mke wangu, lazima nisikilize. Nitakaa naye chini, nitazungumza naye. Hana budi kunielewa na kunisikiliza mimi mume wake. Lakini kwenda kujidhalilisha kama unavyosema wewe, hapana. Nashukuru. Na nikwambie tu kweli, mimi sasa hivi ni mtu ambaye natakiwa nifanye kazi, nitengeneze maisha yangu kwa ajili yangu mimi na familia yangu. Siwezi kukaa kila saa nazungumzia mapenzi, nazungumzia mapenzi.
Sawa sana.
Nawapenda jamani, kama kawaida yetu biashara mzuri kama hivi mnavyoona, sijai kuwaboa wala kuwakera wateja wangu. Watu mlionifuataga mnajua wenyewe sina show mbovu wala sina kitu kibovu. Kwa hiyo naomba mje kwa wingi, nawapenda. Picha.
Wewe bwana,
Hivi unafanya vitu gani hivi mke wangu unanidhalilisha mtandaoni huko?
Wewe unafanya nini hapa kwani? Eh?
Wewe si mke wa mtu lakini.
Kwa hiyo kama mke wa mtu weka
Nitakuja nikupige mwana.
Hey, mjaribu. Jaribu. Alafu unaniharibia live yangu juu, unanifukuzia wateja. Wewe kama unaona unachokifanya mimi hapa na faidi, na wewe njoo au unaenda kule kavue nguo zako, uza unachoona naye kinastahili kuuzwa.
Mwana.
Guys, nawapenda. Achana naye jamani, huyu mtu, yaani huyu sijui ni nani. No, sina mume, huyu sio mume wangu. Sijaolewa jamani, sijaolewa, msiogope. Mtu unataka kuni-DM ni DM.
Oya. Yale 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 nakwambiaga kila siku, yale yale nakwambiaga kila siku. Haya, angalia. Hii live. Huyu ni shemeji. Ngoja nike vizuri. Huyu ni shemeji ambaye ukimwangalia sura yake ndo hivi hivi. Umeona? Anakwambia live online unachukua deliver bure 15. Mapungufu yanapatikana. Mwangalie huyu na naangalia mimi, kwani mimi ndo ninajiuza baba?
Peter, naomba unisikilize. Tena nisikilize kwa umakini. Unajua kila siku nakaa na kuangalia ninavyokufuata kukuomba ushauri, sio kwa mimi ni mpumbavu. Ila kunapoelekea unavuka mipaka. Naomba usikilize kwa umakini. Nisikilize kwa nini?
Nakusikiliza.
Kwa umakini. Sitaki mazoea na mke wangu. Mmekaa huko na wapumbavu wenzako, mmeundaunda upumbavu mnasema eti mke wangu. Peter, nakuheshimu.
Sasa si huyu.
Niheshimu.
Nitakuja kukuzingua mwanangu. Usije ukaniona mimi wa masiara masiara hivi hivi, mimi mtu mbaya sana wewe. Mimi nina kesi kibao, mimi nimekuzidi wewe hadi dhambi wewe. Nitakuja kufanya kitu cha ajabu sana nakwambia. Sijui kama unanielewa. Usinichukulie poa.
Sawa, mimi napita kama ninavyo, kama jina langu mimi napita. Na kuacha wewe.
Pita.
Nakwambia mtu deliver unakataa, unakataa nini sasa? Ngoja ni leo ndo utajua na mimi mwenyewe kama namna tu.
Au sio?
Kuchezea.
Au sio?
Kidude cha kuchezea mwenyewe.
Utaganda nakwambia, utanasa wewe. Babu. Lione kwanza. Mke wangu, nakuomba kidogo mwenzio. Hivyo unajua sasa hivi ni mwezi wa ngapi hujaniambia hii? Hizo hapo mimi nimekabwa. Yaani nimebanwa hapa. Nashindwa hata kuelewa mwenzio. Kidogo tu. Sitotumia hata muda mrefu. Kweli bi.
Mimi nimechoka bwana. Wewe kama unaweza nipe 20,000 nikupe show.
Mke wangu, kweli ndio tumefikia huku. Hiyo mimi nilitoa mahari kabisa, sidaiwi kweli. Unaniuzia mimi kweli? Kidogo tu hivi mwenzio. Mimi 20,000 sina.
Nishakwambia nipe 20,000 nikupe show. Uwezi lala. Nimekwambiaje bila 20,000 yako ulambi unga. Kama ulitoa mahari ni mahari. Mimi sasa hivi ni mimi. Mahari ulitoa kwa sababu ya kununua. Si ulitoa mahari kwa ajili ili mimi unipate mtu nyumbani nimeteuka. Na huku pia michezo unaendelea, unanunua baba. Nipe 20,000 nikupe show.
Basi mwenzako ni 10,000.
Haya, kalete.
Eh?
Kalete. Au unayo hapo?
Ngoja nikachukue, unanipa bai.
Eh, nakupa mpenzi wangu, kalete.
Kweli?
Eh.